Licha ya wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi chake kizima kufanya vizuri, kwa maana kwamba kimeendelea kuimarika siku hadi siku kutokana na kocha huyo wa wekundu hawa Msimbazi kutokea Ubelgiji, namzungumzia Patrick Aussems, kuendelea kupambana kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kwamba anaendelea kukitengeneza kikosi hicho, lakini pia kutengeneza combination ambayo inaendana na kwa namna ambavyo anacheza kila wakati. Lakini licha ya hivyo bado ameendelea kubadilisha namba wachezaji huku na kule katika kuhakikisha kwamba anapata uhakika wa nani ni nani kwenye nafasi gani kutokana na mchezo, lakini pia aina ya mchezaji mwenyewe, kwa maana kwamba kumekuwa na mbadilishano wa namba wa hapa na pale siku za hivi karibuni kwa baadhi ya wachezaji mbalimbali, lakini pia ikiwa ni kwa manufaa makubwa kabisa ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imeondolewa mapema kabisa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Lakini licha ya hivyo pia imeendelea kufanya vizuri kwenye ligi kuu Tanzania bara licha ya kufungwa dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, lakini bado wameendelea kuonekana kuimarika, lakini pia kujiandaa dhidi ya mchezo wao wa na Mbeya City ambao utachezwa jijini hapa Dar es Salaam. Lakini pia tukihusisha hilo na ambayo yanaendelea ni kwamba kocha mkuu Patrick Aussems mwenyewe ameonekana kunogewa na kiungo wake mshambuliaji mpya Miraji Athumani almaarufu kama Sheva Shevchenko, ambaye baada ya kuhamishiwa ama kuhamishwa namba na sasa anacheza namba 10. Awali nafasi hiyo ilikuwa inachezwa na nahodha John Raphael Bocco aliyekuwa nje ya uwanja kutokana na majeraha, kabla ya hapo baadaye kutumia ama kumtumia Msudani Sharraf Eldin SHIBOUB ambaye kwenye msimu huu naye amefanya vizuri kutokana na aina yake ya uchezaji ambao wengi wana Simba wamekuwa wakiupenda kutokana na kucheza kwa jihadi, huku akionyesha uwezo wake mkubwa. Kiungo huyo Msudani aliyesajiliwa kutokea nchini Sudan ameonyesha uwezo mkubwa kwa muda mfupi ambao amepewa nafasi na mwalimu Patrick Aussems, lakini pia amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi kwa muda mfupi ndani ya michezo ambayo ameshakwisha kuicheza. Kiungo huyo amefunga mabao 4 hadi hivi sasa, wakati anatua kuichezea Simba katika michezo ya awali mitatu alikuwa akitokea bench akicheza namba 7 na 11 kabla ya kuhamishiwa kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Biashara na kule Mara, ambako akizungumza na Dream Online TV, Sheva mwenyewe amesema kuwa yeye ana nafasi halisi anayocheza namba 7 na 11, lakini ana uwezo wa kucheza namba 10 anayochezeshwa hivi sasa na kocha wake Patrick Aussems Uchebe, ambaye Sheva amesema kuwa kwanza anajisikia furaha kuaminiwa na kupewa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo na kocha wake Patrick Aussems baada ya michezo ya awali kuanzia bench, kitu ambacho yeye alikuwa anapambana sana katika kuhakikisha kwamba anapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa muda mrefu nilikuwa natamani kuanza katika kikosi cha kwanza na zilikuwa ndoto zangu za muda mrefu wakati najiunga na Simba katika msimu huu, lakini niliingia katika kikosi cha kwanza baada ya kocha na benchi la ufundi kwa ujumla kuniamini na kocha Aussems kunipa mbinu za kufunga bao ama mabao ambazo hivi sasa zinaonekana kuzaa matunda muda hadi muda. Ikumbukwe huyu ndo aliyekuwa mfungaji pekee wa goli dhidi ya Singida na moja ambalo wekundu wa Msimbazi Simba walishinda kunako dimba la Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, ambako moja kati ya goli aliyofunga dakika 42 ikawapa nafasi pia kuweza kuwa na pointi 18 mpaka sasa kibindoni, ambao ndo anaongoza ligi, ambao ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara mpaka sasa kunako msimu 2019 na 20, ambako dirisha dogo la usajili pia linafunguliwa mwezi huu Novemba katikati hapo, ambako pia litafungwa Disemba 15, ambako timu mbalimbali zitaongeza nguvu pale ambako zinaona inawezekana. Anamalizia kumnukuu Sheva ambaye anasema bado ninaendelea kurekebisha makosa yangu ambayo nimekuwa nikiyafanya na lengo langu ni kuendelea kufunga mabao bila kupanga idadi ili inipe ubingwa na niipe ubingwa timu yangu ya Simba wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2019, ambao ni mabingwa tetezi baada ya kuchukua ubingwa huo mara mbili mfululizo. Mara ya mwisho walichukua msimu 2018 na 19 na sasa ni 2019 na 20, ambako pia wanataraji tena kulitetea taji hilo ambalo wao ndio wanaolishikilia, na endapo kama watafanikiwa kufanya hivyo itakuwa ni mara ya tatu mfululizo, na kwa utaratibu, sheria, kanuni, basi watalichukua mazima na kwenda kuliweka kabatini kombe hilo. Lakini pia kama watafanikiwa kulitoa kombe hilo, manake watashiriki tena klabu bingwa barani Afrika msimu ujao wa 2020 2021. Mimi ni Kevin Overton, kukaribisha wakati mwingine tena uweze kuacha maoni yako kupitia hapa Dream Online TV, nami niko tayari kuweza kuyasoma, lakini niko tayari zaidi pia kuweza kuhakikisha kwamba na kuona una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari pia hakikisha unaendelea kuwa sehemu nzuri na salama ya moja ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zinazoendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni.
bila kikwazo cha aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.